Uswahilini edition, si ndio? Sasa ningependa hii nyimbo, si tumekuja hapa watu wote ni Waswahili, tuimbe sisi kama sisi, hatutaki biti, au sio? Naanza, tunaenda kwa pamoja, au sio? Au sio? Itikieni sasa, au sio? Sikia nini? Ibilisi alinipanga sana, ningefanya nini? Ni mimi kiuno najitetea sababu napanga kiunoni, ila pande sio kwamba nauza mimi mwenyewe nauziwa, hiyo pesa alofanya pande nimesingiziwa. Nini? Afande nilegeze kamba ili niweze kukupanga afande. Sikia, sikia, sikia. Nimeua. Sasa leo nimekusikia eti asikuwa dogo Bateni wa mtumba wewe. Mimi dogo Bateni wa bei za jioni. Nashukuru Mungu mmekuja wengi kuangalia watu wanavyojidhalilisha. Na mimi leo nitajidhalilisha mbele yenu kwa moyo mmoja. Na sijashawishiwa na mtu yoyote yule. Unajua hapa Bongo hamna gari ambayo inaombewa mabaya kama gari ya soda. Ile gari ikishapita lazima useme mjumba pembeni yako utamsikia, yaani gari ikipita chini. Nachukua kwanza kreti 5 napeleka nyumbani. Alafu narudi sana kunywa zile zilizobakia bakia. Naona watu ambao wanamzuka tropical kama wazowataka. Na mzuka wao unabadilikana na hali ya uchumi wa taka ambazo wanazizoa kwa wakati huo. Kuna mtu mmoja akizoa taka za maskini, wakizoa taka za tajiri kwa ile mifupa foili kibao nini, si unajua tena taka za tajiri hazinaga mambo mengi, mifuko mifuko, vikopo vya mafuta. Utasikia anaimba hani hani, namuita hani haonekani hani. Sasa ndugu yangu, wazee taka za kuna sisi wazee taka za kwanza na mawigi mule ndani, sasa takaga wapi? Vocha za jelo kibao, mapampasi ya watoto, maugani gani? Utasikia tu anaimba kuna maisha Bongo yanavyotisha, afadhali ya jana kila kukicha, hakuna hata muda wa kupumzika. Na sisi maskini kawaida yetu, taka zikiwa zinazolewa huwa tunatokaga na nyingine zile tulizotumia muda huo huo kuongezea. Sasa umetoka na bukta lako kama hili, unaona huyu kijana Bongo alivyofa, amechoka akatoka kachaka. Jamani, sema kuna kitu mimi nilikuwa na wish. Hivyo ngapi ambao washaingia airport kama mimi? Mimi niliingia airport kumsindikiza mtu. Tulipofika pale kuna katangazo fulani kanaliaga, sika kasauti atumika natokeaga wapi? Unasikia tu wahudumu wa Air Tanzania Boeing 77 inatarajia kuondoka saa 10:30, hivyo abiria wote naomba mpange mstari kwenye mlango ulioandikwa F1 ili mradi mpate kuingia kwenye ndege yenu. Naombea Mungu awajalie safari iliyokuwa njema. Asanteni sana kutumia Air Tanzania. Watu wananyanyuka pale, wanafurahi, wanaingia kwenye ndege mnasindikiza, mnarudi. Sasa mimi nilikuwa na wish kila mkoa pangekuwa na msemaji wake ili awakilishe sehemu husika na tamaduni zao, hata kama ataongea Kiswahili ila aongee lafudhi yao. Niliwaza kuhusu Mtwara. Alo. Unajua mambo yamekuwa noma. Ashukurejea wote wasikia. Kwanza ndege limeitwa Boeing 77. Ndege linapaa hili. Alafu wewe ndio mnaondoka huku, kumbukeni tu kuchukua hata chapati mchanga mpelekee wenzenu huku nani. Alafu mshaongea kuhusu wao za korosho, sio kujifanyia mtu wa dini tu muda wote. Korosho mwisho kuuza ukoko nje, nitatuma polisi waanze kuwapiga nyinyi. Pia niliwaza ukiachana na Mtwara, je, ingekuwa Tanga? Unajua Tanga ni wazao mipasho. Kwanza akasikia kwanza, naamini wote mnakuja kupanda ile ndege mnajua mnapanda ndege gani, sitaki kuitaja mimi. Na kingine, mnakaa mnasahau mizigo yenu, kuna mitoto mijalana huko ndani mijizi.
Tafuta polisi uko wapi? Ukijisahau tu shauri yako. Nawaomba sasa wote mnyanyuke. Wewe nimevaa kanzu nini wakati wenzio? Hiyo mizigo siku ya kwanza kupanda ndege hiyo. Lifukuzeni ibilisi hilo. Hiyo ndio kwa. Pia niliwaza, je, ningekuwa Bukoba kwa haya hivi ingekuwaje? Unajua haya ana sifa. Bwana ukisikia tu, yaani ukisikia tu ungesikia kwanza hii ndege inaendeshwa na Anastasia Mutulili akiwa anasaidiwa na rafiki yake Revocatus Mutumba. Na hii ndege inaitwa Boeing 77. Hii ndege kama hujavaa suti ya imetoka Taiwan nyumbani. Na mimi mwenyewe mtangazaji, sio kama nimependa hii kazi. Hapa nilipo na milioni 5 mfukoni. Ukiwa na picha njoo na mama yako huku juu. Na sisi Wahaya sio kama tumeshindwa kununua hii airport hii. Tumeamua tu kuwakabidhi hii Tanzania hii miliki ya port, ila na uwezo wa kununua. Of course kwamba hawa pilot wote wamesomea Qatar. Wana cheti cha aina yoyote unaojua wewe. Ase, why? Mimi sijui kwa nini wanakuwa na hiyo shida. Pia niliwaza, hivi airport ingekuwa Arusha ingekuwaje? Kwanza sikia azee wazee bojoni, wazee bojoni. Hapo ulipokaa sio usiamini mtu. Unaona hao ndio polisi, hao ndio waizi. Ukibeba mzigo wako, aisee, hakikisha unakumbatia. Hakuna kumuomba adabu. Najua mmeshangaa kusikia polisi mwizi. Arusha inawezekana. Na Arusha ndio mkoa pekee ambao una mambo ya ajabu mimi sijawahi kuona. Unajua nishawahi kugundua Arusha ilifaa tu nchi yake na tamaduni zake. Nishawahi kwenda kule, nilipata peace. Ilikuwa inaitwa Manka. Yule Manka nilikuwa namwambia maneno ya kimahaba. Unajua sisi watu wa pwani huko kwenye sekta nzima ya huba tumebobea, tuseme wote huba. So daktari Aziz. Sasa kwenye ile swala nikaanza kumwambia Manka, Manka, mimi naona kwenye moyo hautoshi. Nataka nikuweke hata kwenye maini, kwenye figo. Manka akaniambia, "Aje. Kwenye figo mimi sitaki kukaa. Unaona hiyo figo tuiuze ili tuwe na mahela kibao." Nikaanza kujiuliza, Manka kumbe anawaza tu wewe, yaani anaona mimi hela. Nishakupata Manka huyo, kuna siku nilimtoa out nikamwambia Manka, ukiwa unapika nitumie chakula chako. Ukiwa unalia nitumie machozi yako. Na ukiwa umelala nihadisie ndoto yako. Na ukiwa unawaza niambie mawazo yako. Manka akaniambia, nikiwa chooni nikutumie nini, mikojo au maji? Sema kwani ni ugomvi? Hata Arusha yenyewe nishawahi kwenda kwenye mashindano ya umisi. Nilipata nafasi, nilikuwa audience kama nyinyi. Nilikuwa naangalia mamisi wa Arusha. Nilichokuja kugundua, Arusha kuna mambo ya tofauti kabisa. DJ, kuna mamisi wa kawaida na mamisi wa Arusha. Ngoja nionyeshe mfano wa mamisi wa kawaida, alafu nitaonyesha mfano wa mamisi wa Arusha. DJ, naomba kwanza unionyeshe mamisi wa kawaida wanafanyaje. DJ, hao ni mamisi wa kawaida. Sasa ule mkoa ule nilienda kwenye mamisi wa Arusha. Kwanza simuona nyimbo ambayo mamisi wa kawaida wanatembea nayo. Sasa shangaa mamisi wa Arusha anaingiaga na nyimbo gani? DJ, naomba niwekee nyimbo ya mamisi wa Arusha.
Arusha unaweza ukashangaa hivi ni mwanaume au ni mwanamke? Alafu unakuta ni misi ana ngeu, wenyewe anataka ngeu. Ni kama ni panga limempiga. Ana mstari mkubwa umeanzia hapa kwenye paji la uso mpaka mdomoni. Anajiita misi. Na hata kama MC umejisahau ubaki stejini kipindi unamkaribisha, anaweza hata kaja kukubambia hata kidogo. Yaani akuonyesha kama yeye ni